Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Azan TV, karibu tena katika matangazo yetu ya moja kwa moja kabisa leo hii ikiwa ni Machi 26 ya mwaka 2021, ambapo kwa siku ya leo tuko viwanja hivi vya wilaya ya Chato mkoani Geita katika mazishi ya Buriani Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Uko nami Hebu Zakaria ndani ya Mr. Azan TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo hapa nchini Tanzania. Cha msingi tu endelea kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapojiri. Na mbele ya video yako hapo katika YouTube channel ni hali halisi ya mazishi ya shujaa wa Afrika Buriani Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizikwa maeneo haya ya nyumbani alipozaliwa mnamo mwaka 1959 na hatimaye kufariki tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021. Kumbuka tu ya kwamba Rais Magufuli aliwahi kuwa waziri katika nyadhifa mbalimbali hapa nchini Tanzania, akilitumikia taifa lake la Tanzania kwa uzalendo wa hali ya juu katika Wizara ya Uvuvi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na bila kusahau Wizara ya Ujenzi. Dr. Magufuli ameacha alama kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani ni waziri wa mfano na ni rais wa mfano ambaye hajawahi kutokea kabisa katika maeneo haya ya nchi hii ya Tanzania, na hivyo basi Watanzania wanamuenzi kwa mambo mbalimbali ambayo ameyafanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele ya video yako hapo ni hali halisi inavyoendelea katika wilaya hii ya Chato mkoani Geita, ambapo wanajeshi wa ulinzi na usalama wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimaarufu kama JWTZ wanaendelea na matatizo ya mazishi katika maeneo haya ya wilaya ya Chato mkoani Geita. Shuhudia mwenyewe kwa macho yako hali halisi inavyoendelea hapa, ambapo mpendwa wetu tuliyempenda Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa hivi sasa hatunaye, ndio anasindikizwa hivyo kabisa katika nyumba yake ya milele. Shuhudia mwenyewe hali halisi inavyoendelea maeneo haya, na endelea kuchagua Mr. Azan TV katika matangazo bora kabisa hapa nchini Tanzania. Shuhudia kwa macho yako mwenyewe nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa hapa mkoani Geita katika wilaya hii ya Chato ndani ya mazishi ya Buriani Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anayefuatia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Salma Kikwete. Wa mwisho ni Mheshimiwa Karim Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ninaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kwa ajili ya kufunika kaburi. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya tukio la kufunika kaburi kumalizika, ratiba itakayofuata ni kumkaribisha tena Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Severino Mugizi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za ibada.
Hakika vizuri ya vidumu, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nenda kwa amani Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tutakukumbuka daima sisi kama Watanzania ambao tutakuenzi kwa mazuri yako ambayo uliyaacha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya tukio la kufunika kaburi kumalizika, ratiba itakayofuata ni kumkaribisha tena Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Severino Mugizi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za ibada.
Raha ya milele umpe e Bwana, na mwangazo mwangazie. Amina. Endelea kuwa nasi Mr. Azan TV katika habari zetu kemkem ndani ya YouTube channel. Cha msingi tu endelea kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapojili. Asante na endelea kuwa nasi katika mfululizo wa matangazo haya moja kwa moja kabisa ambayo yanajiri kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, ambapo basi ndio vivyo hivyo tunamuaga kwa jumla kabisa na kwa mara ya mwisho, kwani Dr.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho
John Pombe Joseph Magufuli hatorejea tena katika nchi hii, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukimsindikiza hivyo katika nyumba yake milele.
na rehema zako hazina idadi.
Hata Biblia imeandika ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima tu atayaonja mauti. Hivyo basi ndivyo salamu za mwisho ambazo zinaendelea katika maeneo haya ya Chato wilayani Geita, ambapo watu kwa majonzi, kwa simanzi kubwa wanashindwa kuvumilia kwa sababu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa hivi sasa tunaye alikuwa ni mkombozi mkubwa kabisa wa wanyonge hapa nchini Tanzania. Ama hakika vizuri ya vidumu, Bwana mwenyewe ndio anayetoa na Bwana mwenyewe ndio anayechukua. Hivyo basi hatuna budi, ni lazima tumshukuru Mungu wetu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Ayubu Zakaria bado niko mitamboni kuhakikisha ya kwamba anakuletea habari ambazo zinaendelea katika mazishi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Cha msingi tu endelea kubakia hapo lipo katika Mr. Azan TV ili uweze kuangalia nini ambacho kinaendelea na kipi ambacho kinajiri ndani ya YouTube channel yako. Mr. Azan TV ndiyo kituo pekee kabisa ambacho kinakuletea habari bomba kabisa ambazo zina ubora wa hali ya juu hapa na ndani ya nchi ya Tanzania, bila kusahau nje ya nchi hii ya Tanzania.
Hizi bendera ya taifa kwa familia ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kibali chako sasa. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na kwa niaba ya jeshi la wananchi wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, naomba nikukabidhi bendera ya taifa ambayo itakuwa ni kumbukumbu na historia kwamba hayati John Pombe Joseph Magufuli amewahi kuiongoza nchi hii kwa uadilifu na kwa kuwapenda Watanzania wote. Naomba nikukabidhi.
Asante. Baada ya tukio hilo kukamilika, inafuata sasa utaratibu wa wekaji mashada ya maua kwenye kaburi.